Ukiwaona, narudia, naomba mnielewe na haya maneno yangu msiyakati, yapelekeni hivi hivi. Mimi ni Muislamu, kufa kwangu ni starehe zaidi kuliko kuishi. Wao wanapenda kuishi, ndio maana wanataka mali za duniani. Kama wao wanapenda kuishi, sisi tunapenda kufa, kwa sababu ndiyo sehemu inayotukutanisha na Mola wetu. Ukiona Mkatoliki anakupenda, anakusapoti, jua nyuma yako kuna maslahi ambayo unamtekelezea. Sasa wamebanwa kidogo tu, yani hawajabanwa sana, kidogo tu, ndio unaona haya matamko yote na vurugu na kuwashinikiza, kuwapeleka fitna kwa vijana, ili vijana waingie mtaani wafanye vurugu. Na waomba sana vijana wa Kiislamu, jitambueni, amkeni, nyinyi ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Ukiwaona, narudia, naomba mnielewe na haya maneno yangu msiyakati, yapelekeni hivi hivi. Mimi ni Muislamu, kufa kwangu ni starehe zaidi kuliko kuishi. Wao wanapenda kuishi, ndio maana wanataka mali za duniani. Kama wao wanapenda kuishi, sisi tunapenda kufa, kwa sababu ndiyo sehemu inayotukutanisha na Mola wetu. Ukiona Mkatoliki anakupenda, anakusapoti, jua nyuma yako kuna maslahi ambayo unamtekelezea. Sasa wamebanwa kidogo tu, yani hawajabanwa sana, kidogo tu, ndio unaona haya matamko yote na vurugu na kuwashinikiza, kuwapeleka fitna kwa vijana, ili vijana waingie mtaani wafanye vurugu. Na waomba sana vijana wa Kiislamu, jitambueni, amkeni, nyinyi ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Nyinyi ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Mtume anasema innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimekuja duniani Mtume Muhammad kuwafundisha watu tabia nzuri. Moja hilo. La pili, viongozi wa kanisa Katoliki hawa tunawazungumzia wa nchi hii wamemkosa, hawa wa sasa, viongozi wa sasa wamemkosa mtu wa mfano wa Muadhama Pengo. Unajua, kuondoka au kustafu kwa Pengo kuna matatizo makubwa kwa viongozi wa sasa. Pengo alikuwa ni mpatanishi mzuri baina ya Wakatoliki Tanzania na serikali. Pengo alikuwa anaikimbia fitna kabla haijaja. Mtakumbuka mwaka 2018 Wakatoliki waliandaa waraka, lakini hadharani alitoka akauziwia na kuwapinga wenzake na kuwaambia hadharani, kazi yetu sisi ni kufanya dini, kuwafundisha watu yale yaliyo ya dini. Kazi yetu sisi sio kwenda kutengeneza mazingira ya kupambana na serikali. Kwa kukosekana kwa mtu kama Pengo na kuja hawa ambao walioko sasa, sina haja ya kuwataja, ni tatizo mno. Tena ni tatizo ambalo ni baya, ni baya na ni kubwa. Biblia inasemaje? Maana sisi Waislamu mwongozo wetu ni Qur'an na wenzetu mwongozo wao ni Biblia. Lakini hata Biblia yenyewe hawa ndugu zetu hawaiheshimu. Sasa kama umefika hatua wewe ni askofu, unajigamba, una madigrii, umesoma, lakini msingi wako ni Biblia, alafu uheshimu Biblia yenyewe, inakuwaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo 5 aya 9 inasema heri ya wapatanishi, maana wao wataitwa kwa heri ya wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Kibiblia wana wa Mungu hapa sio kwamba Mungu amezaa, naomba mnielewe vizuri. Wana wa Mungu hapa maana yake ni utiifu kwa Mwenyezi Mungu, unyenyekevu, usikivu na kutii mamlaka. Biblia inasema heri ya wapatanishi, maana yake Biblia inajua yeyote mwenye kupatanisha ana fungo kubwa mbele ya Mungu. Tanzania hii ya sasa inatuhitaji mno viongozi wa dini kuliko wakati wowote. Biblia inatutaka wakati kama huu, maaskofu, wachungaji, mashehe, tuwapatanishe watu wanaogombana ili damu isimwagike. Lakini viongozi wa kanisa Katoliki wao wanachukua mafuta na kuongeza kwenye, wanachukua petroli na kuweka kwenye moto. Kinyume chake ni nini maneno haya? Heri ya wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Kinyume chake, heri ya wasiokuwa wapatanishi.
Maana wao hawatokuwa wana wa Mungu. Kifupi, wamelaaniwa. Watu ambao wanashindwa kuwapatanisha watu, kiongozi ambaye, kwa sababu sisi Waislamu tuna mwongozo. Imamu Ali anasema man lam ya'rifu ma'rufan biqalbihi wa lam yunkiri munkara kuliba faju'ila a'lahu asfalahu wa asfaluhu a'lahu, yeyote atakayeona uovu na kisha akashindwa kuukataza huo uovu, Mwenyezi Mungu atamgeuza juu yake patakuwa chini yake na chini yake patakuwa juu yake. Na Wakatoliki wamegeuzwa kwa sababu hata macho yao hawaoni. Na hii ni kwa sababu ya ndugu yangu aliyetoka kusema hawaowi. Ukioa huwezi kuzaa, na ukiwa huna mtoto huwezi kujua adha ya kuuliwa au ya machafuko, kwa sababu wewe utachukua begi lako, pasipoti yako, utapanda ndege, utaondoka. Sasa kuna mtu ataanza kukusanya, wewe Juma uko wapi? Mungu wangu suba. Yeye anaweza akaona sio kitu cha kuomba. Kwa kumalizia, kwa sababu mimi ni dakika 10 sasa nina dakika 8 naenda ya 9. Kwa kumalizia, ndugu zangu, haya mauaji, machafuko, matatizo ya watu kuuliwa, kunyang'anywa mali hayajaanza katika wakati wa Rais Samia. Mnamuonea. Kuweni wa kweli ndio mtapendwa na Mungu. Mimi nawaambia kitu ambacho wote hamkijui hapa. Mwaka 1996 Rais Benjamin William Mkapa akiwa na mwaka mmoja tu madarakani, maana amekuwa ni rais kwa kuchaguliwa na nchi mwaka 95. Kijiji cha Kagunga. Kagunga ni kijiji kilichoko kaskazini mwa mji wa Kigoma mjini. Hii ni tarafa ya Kalinzi, kata ya Kagunga, kijiji cha Kagunga. Rais wa awamu hiyo alisaini kijiji kile kifanyiwe operation mwezi wa pili tarehe 16 siku ya Ijumaa mwezi wa Ramadhani. Watu waliuawa kwa kupigwa risasi, tena sio polisi, JWTZ. Wakati huo mimi nikiwa ni mwanafunzi wakati huo wa darasa la 7, baba yangu akiwa ni shekhe wa kata. Mwezi wa Ramadhani Waislamu walinyweshwa maji mchana. Baba yangu wakati huo ana umri wa miaka 63, alivuliwa nguo mbele ya watoto wadogo. Mlikuwa wapi? Hayo matamko mnayotoa teki, mlikuwa wapi? Hebu rudini nyuma kidogo. Kwa kumalizia niseme, kama mtamwaga ugali, nawaambia kabisa tutamwaga mboga, hilo tunaweza. Kama mtamwaga ugali, tutamwaga mboga. Tutakapokuja baadaye, baada ya kupata maelekezo kwa viongozi wetu, maana hapa tuna viongozi wetu, tukipata maelekezo kwa viongozi wetu, hayo maandamano yanayoandaliwa, maandamano ambayo hayakubaliki kikatiba, hayakubaliki hata kibinadamu, tunajua tutadili na ninyi vipi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.